Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limetoa taarifa yake kuhusu mauaji ambayo yameendelea kuripotiwa hapa katika mkoa wa Dodoma, na taarifa hii kufuatiwa taarifa ya hapo jana iliyotokea katika eneo la Nalasegu mkoani Dodoma la watu watatu kuuawa wakiwa ndani ya nyumba. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo ana haya ya kueleza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma naendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Masonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma, kama ilivyo utamaduni wao, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, na hatuwezi kusema kwamba matukio haya yanafanywa na kundi moja, kwa sababu unaweza kupata taarifa ya uhalifu leo limefanywa, lakini baada ya uchunguzi kinachogundulika kwamba uhalifu aidha unatekelezwa na mtu mmoja kwa malengo yake binafsi, lakini hakuna matukio kwamba kuna kundi maalum ambalo linafanya haya matukio. Kama nilivyosema, tunaendelea na uchunguzi kujua waliotekeleza uhalifu huo wamefanikiwaje kufunga mlango kwa ndani. Inawezekana mama ambaye tunasema ni majeruhi kwa sasa, inawezekana wakati kabla hajaishiwa nguvu ili kujihami, inawezekana aliufunga huo mlango kwa ndani. Inawezekana. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa tukio lenyewe. Ni kweli matukio hayo yamekuwa yakitokea. Wito wa jeshi la polisi ni kuomba raia wema, kila mtu mwenye nia njema anayewiwa na anayekerwa na anayechukua uhalifu aweze kuisaidia jeshi la polisi katika kutoa taarifa. Tunawasihi viongozi wetu wa dini kuwaasa waumini wao kwenye misikiti na makanisa kwamba wanaoyafanya ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.